Kwa jina naitwa Dr. Ntamba na Mungu, lakini watu wengi wanauliza kwamba nini maana ya Ntamba na Mungu. Maana ya Ntamba na Mungu, tunatibu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Hilo ni jina la Kia Bukoba. Muombe Mungu afu mambo mengine yaende. Na ili kujua kwamba mimi kweli ni Mwaya, ni Mrangira Bakama, tali Mukama Tairungu, ningani mmanya, Bwogi, Kashashira, Kairemaga Lengaine, Omukama Mugasha, Wamara, Olwekyo, aliye ekintu ekindi eky'Abakama. Kandi ugamba Abakama nimbona ali Akatukuru, ali Akagoma, kumanya uko ndikukore n'emirimo y'Abachwezi. Olwekyo ko n'Abachwezi mbakwema kubi, ebintu tibigendage, bagira baiki akaizire teiyo kyashangirweho. Kandi ugamba nti omwaya naba namanya ekyo ndi kugamba. Katukwija tukashoma, twebwa mbali twarugire, twebwa entabuko, nikyo kushanga ebintu bingi mbija, amafa ngaija, ensika olwokuba tunaga obukama. Kyonka obukama nibwo bwatulezire, nibwo bwatukulize, tukashwa tubumanye. Nafikiri hapo nimeongea kidogo Kiruga cha nyumbani, kwa mtu yote anaweza kaelewa nini nilichokiongea. Lakini kirudi katika upande mwingine ili kila mtu apate faida. Mimi nasema kama tabibu Ntamba na Mungu, nashughulika na mambo mengi hadi mambo ya asili. Nafikiri nimesafiri kwenda sehemu nyingi kwa ajili ya watu ambao wapo katika maeneo, mwisho wa siku anakuta anasumbuliwa na mambo ya jadi, anashindwa afanyeje. Lakini nashukuru kwa wale ambao wananielewa na ambao nafikiri nimeweza kufanya mambo yao yaliyokwenda ovyo, yamepotea, ya matambiko ya jadi nikasimamia. Ninashukuru wengi wanajua, kwa sababu haya mambo ya asili pia ukiyadharau yana matatizo yake. Unaweza mtu akapata matatizo, mnakwenda pembeni, unasema huyu karogwa, nenda kupigwa ramli, huyu uchawi, kumbe hakuna cha uchawi. Watu wengine wanadharau mila na desturi. Sasa ukishadharau kile ambacho ulikikuta kwa kuona labda wewe umesoma sana au umeshika dini sana, umefanya hivyo ukasahau mila na desturi, mwisho wa siku yatakuta matatizo ambayo hayana kidonge wala hayana sindano. Nafikiri mimi nimekuwa napokea sana wagonjwa wenye matatizo ya akili, lakini ukija kugundua mengine unakuta hajaroga wala hajaiba kitu cha mtu. Kwa mengine ni mambo ya mila na desturi, watu wanasahau, watu wanayaacha, mwingine anadharau, labda mwingine alikabidhiwa nyaruju, bwana wewe unafanya hivi, asema mambo ya nini haya, anaona ni shiriki, kumbe hajui kama ile ndio kila mwanadamu ana utamaduni wake. Mara nyingi unakuta yale makabila ambayo yanafuatilia sana mambo ya mila na desturi, nafikiri tunaona hata utofauti kama wenzetu Wachaga, watu wa Mbeya, kiingia Bukoba, Wasukuma na nini. Kwa hiyo ni makabila ambayo mengi yapo yanafuatilia, lakini hao wanafuatilia sana. Hata kama kasoma kafika wapi, lakini lazima akumbuke kwamba natakiwa nifike nyumbani nikafanye mambo ya mila na desturi. Kwa hiyo mimi naomba lazima hili jambo tulizingatie, lakini kwa yule yote ambaye atakayojua ana matatizo ambayo yanahusiana na masuala ya mambo ya mila na mambo ambayo yanamsumbua, labda mambo ya nyaruju na vitu vingine, asisite kunitafuta Dr. Ntamba na Mungu au Tabibu Ntamba na Mungu. Hizo ndio kazi zangu na ndio shughuli zangu, na nimewasaidia wengi na naendelea kuwasaidia watu wengi wenye matatizo mbalimbali kwa kupitia mambo ya asili au mambo ya matambiko na mambo ya mizimu ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwamba kwa kunitafuta, ingia kwenye YouTube yangu Tabibu Ntamba na Mungu, utapata habari zangu zote na maelekezo mengi. Lakini kwa zaidi unaweza ukanipigia simu yangu ya mkononi 0712437866 au utanitafuta kwenye ofisi yangu ambayo ipo Changuru Buza. Kwa mawasiliano mengine ni katika mitandao ya kijamii, ili uweze kuweza kutatua matatizo yako yale yanayokusumbua. Usisite popote utakapokuwa, hata kama upo nje ya nchi, mradi unajua kuna mambo yamekukabili na ukagundua kwamba ni mambo ya asili, wewe nitafute, nitakusaidia. Hii ndio kazi yangu ambayo nimebobea nayo, ambayo nimeachiwa na wazee na mababu, kwa hiyo mimi naiendeleza. Asanteni sana Watanzania, ili tuungane tuweze kusimama katika mila na desturi.